Pengine kufaidika na hiyo Hustlers Fund, ni vipi ambavyo pengine mtaweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanatarajiwa kunufaika na mpango huo ndio haswa wanaopata hela hizo?
Nadhani kuna yale mambo ambayo wameweza kuzungumzia, na mojawapo ni kuunganisha vikundi. Kuna zile vikundi za community, kuna zile cooperatives ambazo ziko, kuna zile SACCOs. Hizi pesa hazitakuwa zinapeana tu, siwezi sema zitakuwa zinapeana directly kwa mtu. I think zitakuwa zinapeana kwa hizo vikundi. Sasa hizo vikundi ndio zinaweza kusaidia katika kukagua kwamba wale ambao wanapata hizi pesa ni wale ambao wanahitaji hizi pesa katika kufanya biashara na hizi kuweza kuwasaidia kujimudu katika kibiashara. Ndio maana tunasema kwamba wale vijana ambao wanahitaji ama wanaenda kujihusisha katika kuhakikisha kwamba wanapata hizi pesa, ni vizuri kwamba wajisajili na zile vikundi katika zile community zao. Kuna zile circles, kuna zile CBOs ambazo wataweza kutumika. Kuna mipangilio ambazo serikali inaenda kuweka ambayo itaweza kuonyesha kwamba wale ambao watapata pesa ni wale ambao wanahitaji, sio kila mtu tu ambaye labda mtu yoyote ambaye anaweza kuja kutoka labda ako na fedha akuje kuhujumu vijana. Hapana, tunahakikisha kwamba zile pesa ambazo zitawekwa zitatumika katika ile shughuli ambayo serikali inataka.
Naam.
Na pia kuna jambo la pili ambalo umeweza kuzungumzia ni jambo ambayo kwamba kuna mabwenyenye wengi ambao hawajakuwa wakilipa kodi, na hiyo ndio mambo ambayo serikali imesema kwamba, na serikali na rais wetu ambao amesema kwamba atahakikisha kwamba kila mtu ambaye anafaa kulipa kodi atalipa kodi, sio wale ambao ni wale matajiri pekee wanalipa kodi na wale maskini ndio wanaendelea kufinyiwa, wanaendelea kufinyiliwa chini, hao waendelee kulipa kodi na hao wengine waendelee kutajirika. Hapana, tunataka usawa, na ile ndio usawa, ndio kwa sababu tulichagua hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu itahakikisha kwamba kuna usawa wa kila mtu. Ule ambaye analipa kodi ni kila mtu, sio mtu wa juu na mtu wa chini alipi kodi, ili tuweze kuimarisha uchumi wetu, kwa sababu uchumi hauwezi kuimarika tu kwa sababu wale wa chini wanafinyiliwa na wa juu wanaendelea kusonga juu. Ndivyo.